Ikiwa leo ni Januari 21, siku ya Alhamisi, siku ambayo inakujia kila kipindi chako pendwa kabisa cha Ijue Lesoni. Uko na mimi mtangazaji wako Elia Amos, mtangazaji wa Akaniwa 04 TV. Tunaenda katika kipindi chetu pendwa kabisa kile ambacho tunaenda kuifahamu lesoni yetu. Na kabla hatujaenda kwenda kuanza kipindi chetu cha siku ya leo, naomba tuweze kuomba, alafu pia tumfahamu mgeni wetu ni nani. Kama ilivyo ada, tunakuwa na mgeni katika kipindi hichi, na jina la Bwana liweze kutukuzwa. Fumba macho mpenzi mtazamaji, tuweze kuomba. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba katika nafasi juu mbinguni, asante kwa ulinzi wako, asante kwa kutufikisha katika siku ya leo, siku ya kipindi. Asante kwa pumzi ya uhai, na jina lako liweze kutukuzwa. Tunaomba niyo machache kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Mpenzi mtazamaji, tunakwenda kumfahamu mgeni wetu wa siku ya leo. Sura yake haitakuwa ngeni kwako, maana tulikuwa naye katika somo la 3 na tuko naye tena katika somo la 4. Naomba tuweze kumfahamu mgeni wetu anaitwa nani, alafu tuende tukaanze somo letu.
Asante sana. Mimi naitwa Method Lucas, ni muumini wa kanisa la Adventista wa Sabato.
Anaitwa Method Lucas. Somo linasema njia ya taabu. Hii ni njia ya taabu. Naomba tumwachie mgeni wetu kidogo atuelekeze na atufundishe kwa takriban dakika 3 au 4 tuweze kulifahamu somo letu la njia ya taabu linahusiana na nani, linahusu
Ndugu mtangazaji, somo la leo au mada ya leo inasema njia ngumu au kwa njia ya tabu. Kwa nini ni njia ya tabu au njia ngumu? Bado tunatembelea Israeli ya Kusini au Yuda, na bado tunamhusika yule yule mfalme Ahazi. Na kwa nini inakuwa njia ngumu? Kama unakumbuka kwenye somo letu la tatu tulijifunza kuhusu habari za mfalme Ahazi, namna ambavyo Bwana alimtafuta kwa kila hali. Mara mbili anapata fursa za kutembelewa na nabii Isaya, na nabii Isaya akimpelekea ujumbe wa Mungu ambao ulikuwa ni ujumbe mfupi tu kwamba atulie, amtegemee Mungu ili Mungu atende kwa ajili yake, lakini bahati mbaya alikataa. Sasa kwa sababu alikataa ujumbe wa Mungu ambao pia ulikuwa ni ujumbe wa maonyo na matumaini, sasa Mungu hawezi kumlazimisha. Na kwa sababu mwisho wa somo hilo tulijifunza kwamba maisha yetu kila siku tunachagua, na mwisho wake yeye alichagua, aliamua kumtumaini au kumchagua rafiki yake mfalme wa Ashuru. Na sasa kwa sababu alimkataa Bwana na akamchagua rafiki yake mfalme wa Ashuru, sasa Bwana bado anaendelea kumtafuta, na sasa kwa sababu hawezi kumfundisha kwa njia ya rehema, sasa atamfundisha kwa njia ya taabu. Ndio maana somo letu la leo linasema kwa njia ngumu au kwa njia ya taabu.
siku ya Jumapili. Baada ya maelezo kutoka kwa mkufunzi, siku ya Jumapili mwandishi anatuambia kutimizwa kwa unabii. Huu unabii umetimizwa wapi na nani alisababisha mpaka huu unabii utimizwe? Tumkaribishe mgeni wetu aweze kutueleza.
Na somo la tatu tulijifunza kwamba Mungu alimtuma nabii Isaya, na baada ya kumtuma nabii Isaya, na Mungu kupitia nabii Isaya akamwambia mfalme Ahazi ajitakie ishara, ishara yoyote, ishara ya juu sana au ishara ya chini sana. Lakini kwa bahati mbaya, kama tulivyohitimisha wiki iliyopita, tuliona kwamba mfalme Ahazi hakuwa tayari kutaka ishara yoyote. Kwa hiyo Bwana mwenyewe akaamua kutoa ishara, na ishara hiyo ni ishara ya bikira au mwanamwali kuchukua mimba na kuzaa mtoto wa kiume, mtoto ambaye atapewa jina la Emmanuel. Lakini tukajifunza kwamba kabla ya mtoto huyo hajaanza kupambanua mambo, wafalme wawili ambao walikuwa ni tishio kwa mfalme Ahazi, yani mfalme wa Israeli ya kaskazini Remalia, pamoja na mfalme wa Shamu, watavunjiliwa mbali. Huo ulikuwa ni unabii. Kwa hiyo baada ya muda mfupi, kama umesoma vizuri somo la Jumapili, baada ya muda mfupi unabii huo ulitimia. Mfalme wa Ashuru alikuja akaipiga Israeli ya kaskazini, akaipiga na Shamu. Matokeo yake nchi hizo zikachukuliwa zikawa koloni la Ashuru. Kwa hiyo unabii ambao ulikuwa umetabiriwa kipindi cha nyuma kidogo ukawa umetimia. Asante sana.
Tukibaki katika siku hiyo hiyo ya Jumapili, kuna sehemu kidogo inaweza kuwa na utata kwangu, lakini kwako mtazamaji inaweza kuwa ni utata pia. Naomba hizi niweze kuuliza kwa niaba yako na kwa niaba yangu ili tupate kufahamu kwa nini Nabii Isaya anasema kuwa mtoto wa kiume anapaswa kula siagi na asali. Kwa nini?
Tu yanayotumika katika lugha ya unabii, akimaanisha kwamba baada ya vita au washambuliaji watakapokuja, wavamizi watakapokuja, majeshi ya Ashuru, manake watapita katika mashamba, wataharibu Na hivyo hakutakuwa na chakula. Kwa hiyo matokeo yake watategemea sana chakula cha siagi na asali. Kwa hiyo ndivyo vitu ambavyo vinategemewa wakati ambapo kutakuwa hakuna tumaini jingine, maana kwa sababu ya vita kutakuwa hakuna chakula.
Tunaendelea katika somo letu la 4. Tunahamia katika siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu mwandishi wetu anatuambia matoleo yaliyotarajiwa. Matoleo yaliyotarajiwa. Tunamkaribisha mgeni wetu kutueleza matoleo haya ni yapi ili mimi na wewe upate.
Matokeo yaliyotarajiwa. Tulijifunza kupitia somo la tatu tukagundua kwamba Mfalme Ahazi alifanya urafiki na mfalme wa Ashuru. Mfalme wa Ashuru, Mfalme Tiglath-Pileser wa tatu, na akamwomba awe rafiki yake. Na ili kuufanya urafiki huo udumu, Mfalme Ahazi alimpelekea zawadi, na mbaya zaidi akachukua hadi mali kwenye hekalu la Bwana au vitu vya Bwana akampelekea mfalme yule kama hongo, ili awe rafiki na ili amsaidie katika vita vyake. Lakini kinachoshangaza, kama ambavyo mwandishi ametuletea somo la leo, kwamba matokeo ambayo hayakutarajiwa sana. Kama tunavyofahamu katika maisha haya, watawala huwa wana muda wao unapita. Kwa hiyo Mfalme Tiglath-Pileser wa tatu ulifika mwisho wake akafariki, akatawala mfalme mwingine anayejulikana kwa jina la Shalmanesa wa tano. Shalmanesa wa tano alipokuja hakujua au hakujali mapatano yaliyokuwepo kati ya mfalme Ahazi na mfalme wa Ashuru aliyetangulia. Kwa hivyo yeye akayavunja, na matokeo yake, kwa sababu walikuwa wameshaipiga Shamu, wakaipiga Israeli ya kaskazini, na hamu yao wa Ashuru ilikuwa ni kuiteka dola yote ya wakati ule. Kwa hiyo wakaivamia Yuda na yenyewe ikawa imepigwa. Kwa hiyo ni matokeo ambayo hayakutarajiwa, kwa sababu yeye alitumaini kwamba hiyo ni nchi rafiki au ni taifa rafiki, kwa sababu tayari walikuwa na mapatano na mfalme aliyekuwepo madarakani. Lakini baada ya mfalme huyo kuwa ameondoka, tunaona tena mfalme aliyekuja akawa ametangua mapatano hayo na akaivamia nchi ya Yuda, na matokeo yake watu wakaenda utumwani.
Tuambie kuna nini katika jina? Ni jina la nani hili?
Sana, kuna nini katika jina? Wanasaikolojia wanasema mara nyingi jina huwa linafanana na mtu au mtu anafanana na jina lake. Kwa hiyo kuna athari katika jina. Lakini tunachokiona hapa sio athari katika jina, ila ni unabii katika jina. Nabii Isaya, Mungu alimwambia amwendee nabii mke ambaye pia ukisoma vizuri kitabu cha Isaya inaonekana ni mke wake. Akapata mtoto wa kwanza akamwita jina lake Shear-Yashubu. Na baadaye tena akapata mtoto wa pili. Majina haya yalikuwa na maana gani? Jina la mtoto wa kwanza wa Isaya anaitwa Shear-Yashubu. Shear-Yashubu lilikuwa na maana ya watakaosalia kuwa waaminifu kwa Bwana watarejea. Haijalishi wataenda utumwani ama watabaki hapo, lakini wale watakaobaki waaminifu kwa Bwana watarejea. Na kweli tunaona, ukijifunza vizuri utagundua kwamba baada ya Yuda kuwa imeasi na ikatekwa, wakakaa walienda utumwani, wamekaa miaka 70, lakini baadaye walirejea. Lakini kwa hiyo unabii ukawa umetimia. Jina la mtoto wa pili ambalo ni refu sana, Maher-Shalal-Hash-Bazi. Jina hilo lilikuwa na maana ya teka haraka, pokonya haraka, gawanya mawindo. Maana yake nini? Yuda ilipokuwa taifa kabla halijatekwa, ikiwa na nguvu zake kama taifa, nao waliwahi kupigana mataifa ya jirani wakayashinda, wakateka mali nyara wakaleta kwenye nchi yao. Kwa hiyo wao wanapokuja kutekwa, mali hizo ambazo wamezihangaikia kwa muda mrefu zinachukuliwa ghafla na kwa haraka, kwa kasi ya ajabu na mfalme wa Ashuru, na kuiacha Yuda ikiwa haina kitu. Lakini pamoja na yote atakayotokea, Bwana aliwaambia atakuwa pamoja nao kupitia jina la mtoto atakayezaliwa na bikira ambaye ni Emmanuel, maana yake Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo wale waaminifu, pamoja na dhoruba zote ambazo zingelipitia taifa la Yuda, bado wale waaminifu hawana haja ya kuogopa kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Asante sana.
Kuna nini katika jina? Tumepata kuona faida ya majina. Ujifunze kwako, tujifunze pia wa Jumatano. Ni mwandishi ametuandikia kitu ambacho mimi kwa kweli kinanitia wasiwasi, na mimi hata wewe kinaweza kuwa kinakutia wasiwasi, lakini naamini tunafahamu, tuna mkufunzi wetu, tuna mtaalamu wetu kwa mambo haya ya lesoni, mwongozo wa kujifunza Biblia. Atatufundisha na atatuelekeza pale ambapo tumeishia ufahamu wetu, Tutaanzia hapo. Mwandishi katika siku ya Jumatano anatuambia hatuna cha kuogopa tunapomcha Mungu mwenyewe.
Asante sana. Ni kweli kwamba kama tunamcha Mungu hatuna cha kuogopa. Unajua kama ilivyokuwa kwa Yuda, watu walikuwa na hofu sana. Mfalme Ahazi alikuwa na hofu, alikuwa na wasiwasi, na hofu yake ilitokana na kwamba hakuwa amejiungamanisha ama hakuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Kwa hiyo vitisho vilivyokuja kutoka mataifa ya nje, mfalme alikuwa na hofu, alikuwa na wasiwasi, hofu ambayo ilipelekea pia kutafuta msaada kwa miungu migeni, miungu ya mataifa ya jirani. Lakini kama ambavyo Nabii Isaya, Mungu anamwambia Nabii Isaya kwamba atulie, asiwe na hofu. Kwa nini? Kwa sababu kama unamcha Mungu hakuna hofu. Mungu ndiyo jumla ya mambo yote. Hakuna kitu ambacho kitakufanya wewe uogope au kitakudhuru ikiwa wewe unamcha Bwana na umejifungamanisha vizuri na Mungu. Hakuna kitu kitakachokupata. Kwa hiyo hakuna haja ya kuogopa. Hofu inawapata wale ambao wanakuwa hawamchi Bwana. Lakini wacha Mungu mahali popote pale wana amani, kwa sababu Mungu yuko pamoja nao kila mahali. Na hata hivyo jina la mtoto atakayezaliwa lilikuwa na maana ya Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo unapokuwa na Mungu mahali popote hakuna hofu, kwa sababu hakuna kitu cha kufanya wewe uogope, maana Mungu yuko pamoja na wewe. Asante.
Katika siku ya Alhamisi tunayoelekea kwa sasa, unaweza kuwa hai lakini ukawa umekufa. Mwandishi anatuambia huzuni ya wafu walio hai wasio na shukrani. Huzuni ya wafu walio hai. Kumbe mimi na wewe tunaweza kuwa tunaongea sasa, lakini tunaweza kuwa tumekufa kifikra. Naomba tumwachie mkufunzi wetu atueleze hii huzuni inakuwaje. Mtu anakuwa na huzuni alafu anakuwa yuko hai.
Maneno magumu kidogo, huzuni ya wafu walio hai wasio na shukrani. Unaweza ukajiuliza, je, mtu aliye mfu anawezaje kuwa hai? Au je, katika maisha yako umewahi kukutana na maiti zinatembea? Lakini hiyo ni lugha ya kawaida kwenye Biblia na imetumika sana kwenye kitabu cha Ufunuo kwamba watu ambao sio wacha Mungu, Biblia inawachukulia tu kama maiti zinazotembea. Na hicho ndicho kinachozungumziwa hapo, kwamba huzuni ya wafu walio hai wasio na shukrani. Mtu yoyote ambaye sio mcha Mungu, kwa lugha nyingine au kwa lugha ya kibiblia, ni sawa tu na maiti, maana muda wowote anaweza kupotea na akapotea milele. Ndio maana hiyo. Lakini tukienda ndani zaidi ya somo hilo, Mfalme Ahazi baada ya kuwa amemwasi Bwana na akaenda mbali zaidi kimaadili, kama tulivyojifunza kwenye somo la tatu. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 16 na Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 28, vitabu hivi vinaeleza kwa uzuri sana na kwa upana uasi wa Mfalme Ahazi, kwamba ameingia kwenye kumbukumbu za wafalme wa Yuda waliokuwa waovu kabisa kama kina Manase. Alifikia kiwango cha juu cha uovu kiasi kwamba yeye alifanya ibada za matambiko, ibada za mashetani walizokuwa wanazifanya watu wa mataifa yaliokuwa yanawazunguka, akawapitisha watoto wake kwenye moto, akapiga ramli. Lakini akaenda mbali zaidi kiasi kwamba akaenda akachukua ibada za miungu ya mataifa jirani akaleta katika Israeli. Na yeye akaona Mungu wa Israeli kama vile hamsaidii, kwa hiyo akaamua kulifunga hekalu, akakatakata na vyombo vya hekalu. Na kwa kweli ukisoma historia ya mfalme Ahazi hadi mwisho anapokuja kufariki au kufa kama wafalme wengine, hakuzikwa kwa heshima kama wafalme wengine wa Yuda. Alizikwa tu kwenye makaburi mengine kwa sababu hakustahili heshima hiyo, maana alikuwa amemwasi Bwana na alikwenda mbali zaidi. Kwa hiyo anazikwa kwa huzuni. Ndio maana mwandishi ametuletea somo hilo au kichwa hicho kinachosema huzuni ya wafu walio hai wasio na shukrani. Kwa mwisho wa maisha ya mfalme Ahazi ulikuwa mwisho wa aibu kama mfalme, tofauti na wafalme wengine wa Israeli, na hii ni kwa sababu alichagua njia mbaya, akamwasi Bwana, akajifungamanisha na ibada za miungu mingine, miungu ya mataifa mengine. Asante sana.
Kumbuka fungu la ukalili katika somo hili lilikuwa linapatikana katika kitabu cha Isaya 8 fungu la 17. Nadhani tumeelewa. Tumefika mwisho katika kipindi chetu cha Ijue Lesoni. Katika fursa mkufunzi, kama tunapompa fursa kila wiki kutupa mwisho wa somo hili ukoje na kutupa maneno ya faraja mimi pamoja na wewe mtazamaji wetu.
Ndugu mtangazaji, tunapoelekea mwisho wa somo hili, naomba kuzungumza tu mambo machache. Siku ya utangulizi wa somo, mwandishi ametupatia kisa cha binti ambaye alinasa kwenye orofa ya 4 kwenye jengo refu kabisa katika jiji la New York kule Marekani, na jeshi la zimamoto na uokoaji walipojaribu jitihada zao za kumwokoa ilishindikana. Binti mwenyewe alikuwa kipofu, kwa hiyo alikuwa haoni. Wakaweka wavu ili aweze kujitupa pale, lakini ikashindikana kwa sababu alikuwa hawezi kufuata maelekezo yao. Lakini kwa bahati nzuri babake mzazi na yule binti alifika, na maaskari wale wakampatia kipaza sauti, akaongea na binti yake. Kwa sababu binti anaifahamu sauti ya baba yake na anamwamini, baba akamwambia binti ajirushe na kwamba umewekwa wavu ambao ataenda kutua pale na hata adhurika wala kuumia kwa lolote. Binti yule akafanya hivyo na kweli akaenda akatua juu ya wavu na hivyo hakuumia, lakini pia akawa ameokolewa kwa njia hiyo. Tunajifunza nini kutoka kwenye kisa hiki? Binti yule alimwamini baba yake, alimtegemea baba yake, aliamini baba yake hawezi kumuingiza kwenye matata au kwenye matatizo, na hivyo baba yake kila alichokuwa anakifanya yeye alitii, na ndiyo maana aliokolewa kwenye ajali hiyo ya moto. Kwa hiyo hata sisi, Mungu ni baba yetu, tufuate maelekezo yake. Chochote kile ambacho anatuelekeza tukitii, maana yeye anatutakia mema. Mungu hawezi kutupatia mambo ambayo si ya faida. Yeye anajua tunahitaji nini katika maisha haya, lakini mwisho tunahitaji uzima wa milele. Kwa hiyo nje na Mungu hakuna usalama. Tumeona jinsi ambavyo mfalme Ahazi alitegemea miungu ya mataifa ya nje, miungu ya wapagani, miungu ambayo kwa kweli sio miungu, ni sanamu, na matokeo yake alipotea. Alipoteza miliki yake kama mfalme, lakini pia hata mbinguni hata kuwepo kwa sababu amefia dhambini. Kwa hiyo hata sisi leo tumchague Mungu, hata kama tutaishi kwa njia ya taabu sana. Tunapokataa maneno ya Mungu, anapotuongoza kwa rehema zake, mwisho atatuongoza kwa njia ya taabu. Na Mungu akifikia kiasi cha kutuongoza kwa njia ya taabu, kiwango hicho huwa sio kizuri, maana mwisho wake unaweza ama ukapotea ama ukaokolewa kwa maumivu makali. Asante sana ndugu mtangazaji.
Baba mmoja tu katika ulimwengu huu ambaye yeye ndio anafahamu shida zetu na taabu zetu zote, ambaye ni Baba wa mbinguni. Tumsikilize sauti yake, kwa sababu tunaifahamu sauti yake, tunaamini tunaweza kufanikiwa na tunaweza kuwa na miisho mizuri. Nitoe shukrani za dhati kabisa kwa mkufunzi wetu kumuomba afike katika wiki nyingine na amefika. Shukrani za dhati ziende kwako wewe ambaye unakuwa wa kwanza kufuatilia chaneli yetu ya Akaniwa 04, maana mimi na wewe tunapata kubarikiwa katika kipindi chako hiki cha lesoni.
Basi tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu mwema mtakatifu uliye juu mbinguni. Asante Bwana kwa maonyo na maelekezo ambayo unatupatia siku zote. Asante kwa sababu wewe ni Baba mwema. Tunakusihi tu Mfalme, tusaidie kufanya chaguzi sahihi kwa ajili ya maisha yetu ya umilele, kwa jina la Yesu. Amen.